Yes, mtazamaji wa Ga Power TV, kwa siku ya leo kama jinsi nilivyokujuza mwanzoni kabisa kutokana na event ambazo unaendelea kuzishuhudia kupitia Ga Power TV. Kwa siku ya leo niko na Edouine kama Edouine na lakini pia nazungumza na watu tofauti tofauti mahali hapa. Ni location ya After All Brand ambayo wamekuja kushuti ngoma yao, utakwenda kusikia inaitwaje, na ningekuomba tuweze kunikabidhi masikio yako na macho yako na endelee kuwatch video yetu mwanzoni hadi mwisho, utakwenda kufahamu kile ambacho kitakwenda kujiri mahali hapa. Dadangu, habari yako?
Safi.
Edouine kama Edouine, muda mrefu sana ulikuwa onekani kupitia skrini za kamera zetu, na siku ya leo tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kwanza tungetaka kujua leo mko location, wimbo unaitwaje labda?
Wimbo mtaufahamu baadaye.
Okay.
Haina haja mimi kusema wimbo hapa.
Yeah, siku ya leo unahusika kama nani?
Mimi kama gisi ulivyoniona tena kama manager.
Yes. Kabisa. Leo wewe ndo location manager, na maana kila kitu kinachoendelea mahali hapa wewe ndo unahusika upande wa gharama na nini. Labda tungetaka kufahamu changamoto gani ambazo umekutana nazo kwenye kumiliki kitu kama na hichi?
Hamna, sijapitia changamoto yoyote ile hapa.
Yeah, hakuna ugumu wote ambao unauona kwenye kuongoza kundi lako au kundi tuseme kwanza wewe kwenye After All Brand ni kama nani labda tubaki kwanza hapa.
Boss lady.
Boss Lady ambaye ameteuliwa na Juma Mboto.
Ndio.
Vizuri sana. Yeah, ni muda mrefu sana ulikuwa uonekani. Labda kipingamizi kinaweza ikawa kilikuwa ni kitu gani labda?
Hamna, nilikuwa tu sitaki kufanya kazi yoyote ila tu hapa nilijitolea kama yani kwa sababu ni familia. Ndio maana nimefanya hii kazi.
Kabisa. Yeah. Pia umeonekana kwenye clip video kama Video Vixen ambayo umeshuti na Aratoni akiwa ni msanii wa After All Brand na ukiwa kama boss lady tuseme ambaye umesimamia kundi siku ya leo kama location manager pia. Kitu kama hichi labda kimesababishwa na kitu gani zaidi sana? Uhaba wa pesa au imekuwaje boss lady pia ameonekana kama Video Vixen kwenye wimbo?
Mimi mwenyewe ndo nimetaka.
Okay.
Nimetaka kwa sababu kuna sikulipatikana wadada wawili.
Okay.
Master, yani wadada ambao wameshika kambi.
Okay.
Yeah. Na nikaona gisi hao wameshuti, acha na mimi nishuti nao.
Kabisa. Yeah, kuonekana kwako kama Video Vixen pia kumesababisha watu wengi waweze kujiuliza Edouine ni boss lady, ameonekana kama Video Vixen pia. Labda kutokana na harakati za Video Vixen, kitu gani ambacho labda ulichokiona cha tofauti siku ya leo location?
Mimi ni mwigizaji, siwezi nikaona cha utofauti sana kwangu.
Okay.
Unaona yani mnavyoendesha video yenu ndio itakuwa na ubora sana. Lakini mkijibana bana inakuwa kama haipendezi.
Okay, inakaa imemisi kitu fulani hivi. Yeah, vizuri sana. Lakini pia tungetaka pia kuweza kusikia chochote kutoka kwako kuhusiana na mdogo wako ambaye ni Sam China. Na hisi alikuwa tayari ashasajiliwa kwenye kundi la After All Brand, lakini hatujamuona, kazi zake pia hazijaonekana. Kipi ambacho kinaweza kikawa kama sababu ukiwa kama boss lady?
Amna siku aliingia studio kwa nani kurekodi huu wimbo.
Okay.
Samchina alikuwa na nini mgonjwa, alikuwa amepigwa na malaria. Sasa ila kuna ngoma yao wenyewe na Aratoni.
Kabisa.
Ndio.
Okay. Lakini pia mtazamaji, hapa yuko Aratoni upande wake wa kulia. Nataka pia nizungumze naye hivi karibuni pia nitarudi upande wa Edouine na tuangalie jinsi gani ya utaratibu na uweze kuelewa kile ambacho kitakuwa kinaendelea mahali hapa. Hivi karibuni tutafunga kipindi chetu. Aratoni ni aje?
Safi blaza.
Mzima?
Kama kawa.
Ya, leo tupo shooting. Kitu gani ambacho labda kimekupatia wakati mgumu location?
Wakati mgumu upo wa mimi kuja kushuti na boss lady wangu.
Okay.
Yeah.
Yeah, ugumu labda uko sehemu gani? Teki gani ambayo labda ilikupatia changamoto?
Unajua kama hapa ni boss lady alafu kwa upande mwingine ni kama sister yangu. Na jinsi anavyoelekeza kwamba hamna ugumu wote hapa anadanganya. Kwa hiyo unajua kwamba yale mazingira mengine ya kushika, unajua kuna vitu vingine kidogo najisikia ovu mimi mwenyewe. Nasema hivi vitu havija make sense kwa upande mwingine, unaelewa. Kwa hiyo inatakiwa mimi na yeye tu tunaigiza kijanja, vitu kama na hivyo.
After All yupo Wizgenge, Just Kidayo, pia yupo Aratoni. Kwa nini amefanya tu kwenye video ameonekana na Aratoni peke yake? Utaratibu umetoka kwa nani labda?
Utaratibu umetoka kwa kiongozi, kama bosi wangu tena pia Juma Mboto kama mume wake. Kwa madada walikuwa wameshajitolea, kuna Kibosile pamoja na Chamideko ni masista wetu ambao kidogo wana majina yao kambini. Kwa hiyo akaamua boss lady naye pia aje support hichi, maana hichi ni kitu kikubwa sana kwa sababu hii ngoma inaenda viral. Tumefanya na msanii kidogo naye ana talent yake na ana brand yake na sasa hivi anakimbia anaenda mbele. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tunakuja kuandalia watu wakipende na kizidi kuishi kabisa. Yeah.
Kazi ya Edouine umeionaje? Wewe unaijaji vipi kazi yake ambayo amekuja kufanya siku ya leo na akaonekana kama Video Vixen?
Kwa kweli nampongeza, anaweza kwa vile ambavyo alikuwa anavifanya.
Ijapokuwa kidogo mimi nilikuwa namuogopa ogopa kwa upande mwingine, sisi kamshika kivile sana, unaelewa. Kwa hiyo nilikuwa naigiza naye kijanja, lakini yeye mwenyewe alikuwa anajitahidi kunilazimisha nifanye kitu ambacho kipo juu ya uwezo wangu, lakini nimeshukuru sana. Yes.
Vizuri sana. Lakini pia Edwin, turudi kwa upande wako. Bosi ambaye ni Juma Mboto, niseme mtu wako, mpenzi wako, niseme ambaye ni atakuwa ni baba mtoto wako mtarajiwa, amepostiwa na Fally Ipupa ya kwenye Instagram yake, na ni kitu ambacho watu wengi walikiona ni jambo la tofauti sana. Labda kwa upande wako unalizungumziaje hili tukio?
Labda tu niseme kuna mabosi wengi, lakini sijawahi kuona bosi ambaye amepostiwa na Fally Ipupa.
Okay.
Na yani ni kiufupi tu Juma Mboto ni star kati ya mastar na ni mjanja zaidi sana.
Okay.
Yani tuseme ni mjanja kwa sababu kitu kimeonekana yeye ni mjanja.
Okay. Yeah. Tumekuona umewaka sana kwenye video, lakini pia wasanii wako pia wamewaka sana. Upande wa uvaaji pia umehusika wewe kwenye kuwapangia kuvaa au yupo ambaye anasimamia swala zima la uvaaji upande wa kundi la After All Brand?
Yani kwa upande wa kuvaa yani tuseme niliwapa kila mtu kiwango chake, atafute nguo ambayo ye mwenyewe ataona hii nguo itanipendeza.
Okay.
Ndio.
Yeah, lakini pia kuna gari ambalo limeonekana location halijatumia muda mwingi, lilikuwa limetoka wakati director alikuwa anadai kuna shoti ambazo zilikuwa bado hazijachukuliwa au take ambazo zilikuwa bado hazijachukuliwa. Sijui hili swala pia kwa upande wako unalizungumza vipi labda?
Amna hiyo nani zile yani pale ndo iliishia kwa sababu nimekodi ile gari. Nimekodi gari tukapatana muda na ule muda ulikuwa ushafika ndo ikaonekana inani.
Okay. Kwa hiyo imewagharimu kama shingapi? Mmekodi gari After All Brand imewagharimu kama shingapi?
Kwa sababu alikuwa kwenye safari zake, kwenye gari nilimpa tu 50,000. Kwa sababu mimi mkawiza. Akasema hapana, nikasema subiri mimi nitakupa hiyo hela.
Okay.
Nani? Ili tushuti kwa sababu kulikuwa kwa gari nyingi. Sasa tuliona kale ndo kama
Muonekano umekaa kabisa. Yeah. Kitu kimoja ambacho labda ungetamani kuambia mashabiki wa After All Brand na wapenzi wa Ga Power TV kwa ujumla.
nawapenda sana.
Ya mtazamaji, nilikuwa napiga mastori bao na Lady kwa sasa hivi ambaye Edwine, lakini pia kutokana na nyimbo nafikiri utakwenda kuiona kwenye account ya After All Brand ambayo wamemshirikisha Gaspar kutokea pande za USA huko. Mimi sina mengi zaidi, asante kwa ambaye tayari usha subscribe. Asante sana kwa muda wako.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.